Magumu yanapokuja anayarahisisha, tunakuwa isiyotarajiwa. Akili zetu zifikapo mwisho, yeye ndipo anapoanzia. Neno moja toka kinywani mwake limekuwa faraja kwetu. Hata magumu yanapokuja anayarahisisha, tunavuka.
Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mto Mara, wakakuta maji ni machungu Mara, mto Mara maji ni machungu, hayafai hata kwa kunywa. Lawama zote kwa Musa, tuna kiu, Musa tunywe nini? Mto Mara maji ni machungu, hayafai hata, tuna kiu, Musa tunywe nini?
Maji yakawa matamu ya mto Mara, naye akamlilia Bwana, naye akamwonyesha maji yakawa matamu ya mto Mara, yakafaa kwa kunywa, wakanywa wakafurahi, huzuni na kiu yao ikaisha, ikawa furaha. Anabadili maneno mabaya kuwa mazuri. Huru vile uko leo sivyo utavyokuwa kesho. Ulivyo na mapito yatapita, utakuwa huru. Hata maombolezo yatakwisha, huzuni yako itakuwa furaha. Hata huzuni yako itakuwa furaha. Bwana, magumu yatakuwa mepesi, magumu yatakuwa mepesi.
Bwana amebadili maneno mabaya kuwa mazuri. Yesu amebadili historia yako imekuwa njema. Baba,
Yesu amebadili.
Shangilie Mungu kwa ajili ya viongozi hao wa serikali, na ninamshukuru Mungu kwamba kila tuliposimama tuliwaombea, lakini pia nisiache kuwashukuru wafanyabiashara na watoto wako ambao wame
Miwili namna hii, hapo chapa makofi juu namna hii. Unaweza ukaanza kucheza kwa Bwana. Vigelegele wakina shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu. Sijaona watu wakipita mbele tuje kucheza kwa huyu Bwana. Oho. Mwenzenu namtaka Yesu, nataka niende naye. Oh, mwenzenu namtaka Yesu, nataka niende naye. Oh, mwenzenu namtaka Bwana, niende naye. Oh, mwenzenu namtaka Yesu, nataka niende naye. Nikimkosa Yesu nitaenda kwa nani mimi? Nikimkosa Baba nitaenda kwa nani mimi? Oh, mwenzenu namtaka Yesu, nataka niende naye. Oh, mwenzenu namtaka Baba, niende naye. Nikimkosa Yesu nitaenda kwa nani mimi? Nikimkosa Bwana nitaenda kwa nani mimi? Hebu punga mkono wako juu namna hii. Alafu ruka kwa Bwana. Ruka, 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 ruka. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Oho, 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 oho.
Ya tano ambayo umetujalia na kuzishuhudia habari zako za ondoleo la dhambi na kuachiliwa kwa uzima wako ndani ya watu.
Ambayo asifiwe, Bwana asifiwe.
Nasi tumesimama na leo tena tunasimama. Utujalie Bwana kuwa na mwisho mwema, na ukamjalie msikilizaji huyu kufanya maamuzi sahihi kwa neno lako leo. E Bwana, litume neno lako liwahudumie watu wako, liachilie uzima, lipande mbegu ambayo Bwana itazaa 60, 80 kwa 100 na kadhalika, kwa kuwa Bwana neno lako unapolituma huleta matokeo kama unavyokusudia. Na kuheshimu Mungu kwa kuwa umeniruhusu mnene, nami najikabidhi kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Kitabu sura ya 55 mstari ule wa 6 na wa 7. Mistari hiyo miwili ndio hitimisho letu katika mikutano yetu ya Injili kwa leo. Isaya sura ya 55 mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe. Ninakuletea habari za Yesu Kristo kwa siku ya tano leo. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Nisikilize, si kila wakati ulio mbele yako Bwana atapatikana. Hiki ni kipindi kinaitwa kipindi cha neema, ambapo injili inahubiriwa. Unaweza ukapuuza, unaweza ukakubali, lakini kuna wakati usikuwa shule ya msingi wakati wote, au huwezi kuwa sekondari wakati wote, au chuo wakati wote. Kuna muda majira haya yanapita, na ndivyo ilivyo kwa habari za wokovu. Kuna majira yatapita, yatapita tu. Kuna siku utaingia kaburini, utalala, ndio itakuwa imeisha hiyo. Hata kama habari ya itahubiriwa, wewe haitakusaidia kwa kuwa utakuwa huna mawasiliano ya kusikia na kufanya maamuzi. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Na inaendelea kusema kwamba dhambi za watu wengi ziko dhahiri, zinawafuata, matendo yao yanawafuata. Usifikiri kwamba baada ya kufa utakuwa salama sana. Kama ulimkataa Yesu Kristo ambaye ndiye maandiko yanakwambia mtafute huyo Bwana maadamu anapatikana, maana yake huko mbeleni kuna shida, lazima usikie. Acha kudanganywa na starehe za ulimwengu. Haribikiwa huko tu, kumbe amechezewa tu. Na kama angempata Yesu mapema hawezi kuchezewa. Aliyempata Yesu mapema humpati na humchezei ng'o. Wewe unachezewa na wachawi. Nilikuwa na mtu mmoja ilikuwa Dar es Salaam nafikiri, Dar es Salaam au Bagamoyo, Mapinga. Dini, kama dini hiyo inakusaidia mazingira ya kishirikina, wewe vichaa. Ajabu sana. Na ngoja niwaambieni tu, mara nyingi unawaona vichaa ukienda mijini ni wale ambao wana elimu, ambao huyu alikuwa chuo kikuu huyu, karibikiwa huko tu, kumbe amechezewa tu. Na kama angempata Yesu mapema hawezi kuchezewa. Aliyempata Yesu mapema humpati na humchezei ng'o. Wewe unachezewa na wachawi. Nilikuwa na mtu mmoja ilikuwa Dar es Salaam nafikiri, Dar es Salaam au Bagamoyo, Mapinga. Dini, kama dini hiyo inakusaidia mazingira ya kishirikina, wewe vichaa. Ajabu sana. Na ngoja niwaambieni tu, mara nyingi unawaona vichaa ukienda mijini ni wale ambao wana elimu, ambao huyu alikuwa chuo kikuu huyu, karibikiwa huko tu, kumbe amechezewa tu. Na kama angempata Yesu mapema hawezi kuchezewa. Aliyempata Yesu mapema humpati na humchezei ng'o. Wewe unachezewa na wachawi. Nilikuwa na mtu mmoja ilikuwa Dar es Salaam nafikiri, Dar es Salaam au Bagamoyo, Mapinga. Dini, kama dini hiyo inakusaidia mazingira ya kishirikina, wewe vichaa. Ajabu sana. Na ngoja niwaambieni tu, mara nyingi unawaona vichaa ukienda mijini ni wale ambao wana elimu, ambao huyu alikuwa chuo kikuu huyu, karibikiwa huko tu, kumbe amechezewa tu. Na kama angempata Yesu mapema hawezi kuchezewa. Aliyempata Yesu mapema humpati na humchezei ng'o. Wewe unachezewa na wachawi. Nilikuwa na mtu mmoja Nikamwambia mimi sina shida na dini yako, wala sitaki nikuulize dini.
ilikuwa Dar es Salaam nafikiri, Dar es Salaam au Bagamoyo, Mapinga.
Nataka nikwambie habari za Yesu. Akiingia kwako anabadilika, unabadilika, hiyo historia inafutika.
Basi akaja pale, nikapiga magoti, nikaweka mkono, yakalipuka. Akasema tumekaa hapa, huyu ni wa kwetu. Nikamwambia huyo sio wa kwenu, anampokea Yesu leo. Ndipo aliposikia habari ya Yesu, hapana, hapana, huyo hapana, usimtaje huyo.
Na mimi nikafanya research kidogo. Nikasema, je, Charles? Charles sawa. Jina la Yesu sio jina la kawaida. Nikamwambia, je, jina langu? Hamna shida. Anawaambia hamna, namleta Yesu mzima mzima. Hapana, hapana. Nikamwambia tena naingia mpaka uvunguni. Pepo alipiga kelele. Na mimi nikasema kwa jina la Yesu Kristo, Yesu ingia. Pepo alipiga kelele. Piga kelele. Kemea, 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 akatoka. Mwambia mama, mpe Yesu maisha. Akasema kwa hali hii, kwa hali hii nimeteseka muda mrefu. Na hii kama napokea hata sina pesa yoyote. Si yangu nzuri tu hii, akahitaji dini yake. Nikamwambia mimi sina shida na dini yako, wala sitaki nikuulize dini. Nataka nikwambie habari za Yesu, akiingia kwako anabadilika. Unabadilika. Hiyo historia inafutika. Basi akaja pale, nikapiga magoti, piga magoti, nikaweka mkono, yakaripuka. Akasema tumekaa hapa, huyu ni wa kwetu. Nikamwambia huyo sio wa kwenu, anampokea Yesu leo. Ndipo aliposikia habari ya Yesu, hapana, hapana, huyo hapana, usimtaje huyo. Na mimi nikafanya research kidogo. Nikasema, je, Charles? Charles sawa. Jina la Yesu sio jina la kawaida. Nikamwambia, je, jina langu? Hamna shida. Anawaambia hamna, namleta Yesu mzima mzima. Hapana, hapana. Nikamwambia tena naingia mpaka uvunguni. Pepo alipiga kelele. Na mimi nikasema kwa jina la Yesu Kristo, Yesu ingia. Pepo alipiga kelele. Piga kelele. Kemea, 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 akatoka. Mwambia mama, mpe Yesu maisha.
Kuoga, kuangalia hamna cha makuni, nimelala pale.
Akasema kwa hali hii, kwa hali hii nimeteseka muda mrefu.
Nikarudi ndani.
Na hii
Niliporudi ndani nakuta mlango umefungwa. Nani ameufunga mlango? Nikampigia simu mtu mmoja aliyeokoka, kaniambia tamka kwa jina la Yesu mlango ufunguke. Kaanza kapambana, kapambana, kaona kwa jina la Yesu nini tena kama wewe unavyodharau. Kapambana, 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 hamna ufunguki. Aliposema kwa jina la Yesu, mlango saa hiyo hiyo akasema nakubali, kafunguka. Unafunga mlango kakuta madamu kule ndani yametapakaa madamu. Manake wachawi walifanya madhabahu yao pale ndani. Sasa hiyo akamwambia yule ndugu, sasa afanyaje wewe umeokoka? Kamwambia ngoja nikuunganishe na mchungaji akusaidie. Kumbuka dini anayo, lakini anafanyia mambo ya ushirikina. Kamuunganisha yule mchungaji, mchungaji akaja pale. Alipofika wakiwa kwenye maombi, anapoomba wamesema tu amina. Pale ndani ni safi, hamna hata uchafu. Ndio mjue ushirikina upo na unatesa watu. Tunapohubiria hizi habari za Yesu, tumekuja mahali hapa. Yaani nimekuja mahali hapa kuletea mkutano bure na kushirikisha mkutano bure. Wewe unaanza kupinga pinga tena, kijana kidogo kidogo tu kinapinga pinga na meno kimepambana kupinga pinga. Nataka nikwambie ya kwamba pole, hujui ambacho unakifikiria. Mungu akusaidie tu ubadilike. Hilo ndio la kukuombea. Acheni mambo ya kupinga wokovu. Maandiko yanasema mtu mbaya aache njia yake. Hebu acha hiyo njia. Acha hiyo njia dada, kutosheka. Anayekufanya utosheke ni Yesu Kristo, ukimpokea. Huyo ndiye anakutuliza. Kwa sababu hauna Yesu Kristo, ndiyo maana kila siketi ni ya kwako. Kila siketi, nataka nikwambie ya kwamba ukiokoka hiyo tabia mbaya inaondoka. Wewe elimu unayo, lakini tabia mbaya na yenyewe unayo, haikuachii. Umetafuta kila namna. Nataka nikwambie tabia mbaya haiondolewi na kitabu darasani. Tabia mbaya haiondolewi na fimbo. Tabia mbaya inaondolewa na Yesu Kristo. Akiingia ndani yako ukamshika sawa sawa, lazima asafishe mazingira yako. Jamani, haleluya. Watu wa Chato, msifanye mzaha na Injili. Mimi leo nahubiri naondoka, huwezi kujua hapa katikati lazima kuna watu wanaweza wakaondoka. Tuko duniani, kila mtu ameandikiwa siku za kuishi. Usihitimishe safari yako bila kumpokea Yesu. Huwezi kujua ni lini unaondoka. Naweza nikasema hapa nikahubiri, usiku unaondoka, sijui. Usiku unaondoka, kesho unaondoka. Usiondoke bila Yesu Kristo, utajuta. Na mimi singependa ujute. Fanya uamuzi wa busara. Usiwaangalie watu. Huyo alikuwa Ukerewe, nilikuwa Ukerewe mwaka jana nafikiri. Akaniambia mtumishi, yaani ni mambo ya ajabu sana. Kuja kuoga, kuangalia hamna cha makuni, nimelala pale. Nikarudi ndani. Niliporudi ndani nakuta mlango umefungwa. Nani ameufunga mlango?
Nikampigia simu mtu mmoja aliyeokoka, kaniambia tamka kwa jina la Yesu mlango ufunguke. Kaanza kapambana kapambana, kaona kwa jina la Yesu nini tena, kama wewe unavyodharau. Kapambana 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 kapambana, hamna ufunguki. Aliposema kwa jina la Yesu, mlango saa hiyo hiyo akasema nakubali, kafunguka. Unafunga mlango kakuta madamu kule ndani yametapakaa madamu. Manake wachawi walifanya madhabahu yao pale ndani. Sasa hiyo akamwambia yule ndugu, sasa afanyaje wewe umeokoka? Kamwambia ngoja nikuunganishe na mchungaji akusaidie. Kumbuka dini anayo, lakini anafanyiwa mambo ya ushirikina. Kamuunganisha yule mchungaji, mchungaji akaja pale. Alipofika wakiwa kwenye maombi, anapoomba wamesema tu amina, pale ndani ni safi, hamna hata uchafu. Ndio mjue ushirikina upo na unatesa watu. Tunapowahubiria hizi habari za Yesu, tumekuja mahali hapa, yaani nimekuja mahali hapa kuletea mkutano bure na kushirikisha mkutano bure. Wewe unaanza kupinga pinga tena, kijana kidogo kidogo tu kinapinga pinga na meno kimepambana kupinga pinga. Nataka nikwambie ya kwamba pole, hujui ambacho unakifikiria. Mungu akusaidie tu ubadilike. Hilo ndio la kukuombea. Acheni mambo ya kupinga wokovu. Maandiko yanasema mtu mbaya aache njia yake. Hebu acha hiyo njia. Acha hiyo njia dada, kutosheka. Anayekufanya utosheke ni Yesu Kristo, ukimpokea huyo ndiye anakutuliza, kwa sababu hauna Yesu Kristo. Ndiyo maana kila siketi ni ya kwako, kila siketi. Nataka nikwambie ya kwamba ukiokoka hiyo tabia mbaya inaondoka. Wewe elimu unayo, lakini tabia mbaya na yenyewe unayo, haikuachii. Umetafuta kila namna. Nataka nikwambie tabia mbaya haiondolewi na kitabu darasani, tabia mbaya haiondolewi na fimbo, tabia mbaya inaondolewa na Yesu Kristo. Akiingia ndani yako ukamshika sawa sawa, lazima asafishe mazingira yako. Jamani, haleluya! Watu wa Chato, msifanye mzaha na Injili. Mimi leo nahubiri naondoka, huwezi kujua hapa katikati lazima kuna watu wanaweza wakaondoka. Tuko duniani, kila mtu ameandikiwa siku za kuishi. Usihitimishe safari yako bila kumpokea Yesu. Huwezi kujua ni lini unaondoka. Naweza nikasema hapa nikahubiri, usiku unaondoka, sijui. Usiku unaondoka, kesho unaondoka.
Mpe Yesu makofi mengi pale ulipo.
Usiondoke bila Yesu Kristo, utajuta. Na mimi singependa ujute. Nataka niombe leo na wafanyabiashara kwanza, niwape nafasi ya kwanza. Siku ya kwanza niliomba nao, maana tutaka kila tukanyagapo mji wowote tutamke amani. Tumekuwa kwenye viwanja vya mji huu, yatupasa kutamka mibaraka. Angalia duka na kibanda cha mtu mme na mtu mke huyu. Angalia biashara hii ya mama huyu anayeuza mboga mboga, anauza nyanya, vitunguu. Ee Mungu wa kuinua, ukaibariki kazi hii, ulibariki duka hili, akaongezeke hatua na hatua, akuone Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ee Mungu tusaidie. Ee Mungu saidia watu wako. Ee Mungu simamisha watu wako. Namkemea shetani roho za chuma ulete ambazo zinainuka ndani ya mji huu na kuvuruga mapato kwa jina la Yesu. Roho inayosimama na kuvuruga wateja kwa jina la Yesu. Mapepo, uharibifu, roho za giza, roho za upinzani ninaharibu kwa jina la Yesu. Roho inayozuia maendeleo ya mtu huyu, inayozuia maendeleo ya biashara anayofanya mama lishe huyu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Nafungulia mlango wa baraka juu ya maisha yake, nafungulia baraka juu ya duka hilo, likaongezeke kutoka moja yakawe mawili, matatu, manne na kadhalika, ukamnunulie uchumi usio wa kawaida kupitia biashara hiyo. Ee Mungu, nimembariki. Wewe anijui na mimi hata simjui, lakini Mungu, kwa neno lako wewe Mungu unawaona, kwa neno lako wewe Mungu unawaona. Umpe Bwana suluhu kwenye mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye hiyo biashara, aone matokeo makubwa. Ee Mungu, nakushukuru kwa watu wa dini zote, kwa watu wa rangi zote, kabila zote, wewe usiyekuwa na upendeleo ukafanye. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Naomba watu wote tusogee sasa, tusogee hapa mbele. Ni watu mmekalia meza hapo, songeni mbele. Mko wapi wahudumu? Sijui kama mko wahudumu hapa, saidieni wale watu kule, saidieni wale watu huko, wasogee huku tuweze kufanya maombi ya pamoja. Juhudi yenu ya kuwasogeza ndio itanifanya mimi niende kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tusogea tu, sogea tu, sogea tu, sogea tu.
Nyinyi ambao mmeegemea meza za watu, mngesogea mziache hizo meza.
Wengine wajua ni wapendwa wenzenu katika imani.
Mama pale unaniangalia na hereni kubwa, aje majina labda itakuwa vizuri, watu wote wakuangalie huko.
Unapoona haya
Sogea tu. Sogea tu hapa kuna gap hapa. Hiyo gap sogea. Vijana wa msilale, mbona
Hamnitendei haki hilo jina la Msilale. Najua Msilale, ingekuwa mimi natokea huko na Mungu kama jina lilivyo Msilale, na mimi silali lali ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Bado kuna watu mko nyuma hapo, kuna gap hapo. Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Nimehubiri habari za Yesu Kristo. Kama hujawahi kumpokea Yesu, acha wewe ambaye tayari umeshaombewa, usiendelee kunyosha mkono mara kwa mara. Ujiamini kwamba ulishaokoka. Amina. Wewe ambaye tumeshakuombea, unjue umeshaokoka. Yamkini uko kwenye viwanja hivi umelisikia ile neno, limekugusa. Ili nikuombee kabla sijashuka, kwamba kwa kweli namtaka huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Iwapo bado hujaokoka, sijawahi kukuombea tangu nimeanza mkutano hapa, unaweza ukanyosha mkono wako. Uko mahali hapa, sio kwa kweli bado mimi sijawahi kumpokea huyu Yesu. Ningetaka watoto sana, watoto nataka watu wasianze.
Neno lake halijipingi, mkono wake umeimara, anatimiza. Neno lake halijipingi, mkono wake umeimarika.
Ngoja Bwana tena kwa saburi, atanisikia maombi yangu. Mungu akisema amesema, atalitimiza. Ahadi zetu ndiye Bwana. Neno lake ni amina, thibitishwa. Sema atalitimiza. Ahadi zetu ndiye Bwana. Neno lake ni amina, tena limethibitishwa.
Neno lake halijipingi, mkono wake umeimara, anatimiza. Neno lake halijipingi.
Ananisaidia tena nasimama imara. Alivyoomba, alikuwa na mtoto miaka mingi pamoja na mkewe Sara, lakini Mungu wa mbingu kamsikia kilio, kamshukia, kamtendea muujiza. Kamsikia kilio, kamshukia, kamtendea muujiza. Ninangojea kwa saburi, ninaomba utimize, bila wewe sitaweza kuvuka hapa.
Kamtendea muujiza. Kamsikia kilio, kamshukia, kamtendea muujiza. Ninangojea kwa saburi, ninaomba utimize, bila wewe sitaweza kuvuka hapa. Ananisaidia tena nasimama imara. Alivyoomba, alikuwa na mtoto miaka mingi pamoja na mkewe Sara, lakini Mungu wa mbingu kamsikia kilio, kamshukia, kamtendea muujiza. Kamsikia kilio, kamshukia, kamtendea muujiza. Ninangojea kwa saburi, ninaomba utimize, bila wewe sitaweza kuvuka hapa.